Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutafuta mkutano kwa vizuri mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, msanii pekee ambaye ameweza kusifiwa na watu wengi kweli kweli kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti video mwamba akirudi Rwanda tena. Wanasema kwamba kiukweli mafanikio ya mtu ni kazi. Diamond yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha haya ambayo tupo nayo, maisha haya kwanza ni juhudi. Katika maisha mafanikio hawezi yakaja bila kujituma. Yaani inabidi uende wewe mwenyewe. Kama umezaliwa wewe kwenu hamna kitu, unajua kuna watu wengine ambao kwao washagatengenezewa njia tayari. Yaani maana yake ni kama vile ambavyo Bwana Yesu Kristu alivyoandaliwa njia na Yohana Mbatizaji kwa Wakristu, kwamba mimi Yohana alikuwa anasema kwamba mimi nimeandaa tu njia, anayekuja atakuwa ni bora zaidi yangu. Basi hata Diamond yeye maisha yake hakuandaliwa njia, amejitafuta yeye mwenyewe. Kwa kuna watu ambao kwao tayari pesa zipo, yani yeye anafika tu akamwambia sasa wewe umeshafikisha miaka 18 inabidi usimamie hii kampuni au utakuwa upite njia hii uweze kufikia hapa. Diamond anajitafuta yeye mwenyewe. Anakuambia hapumziki. Alitoka Rwanda akaja Mwanza, Mwanza Rwanda hivyo. Yaani mtu ambaye anafanya kazi usiku usiku na mchana halali. Anakuambia ukimtanguliza Mwenyezi Mungu, ukamwomba Mwenyezi Mungu atakusaidia tu na utakuja kuwa mtu mkubwa. Lakini uwe na nidhamu katika watu ambao wanakuzunguka, lakini pia juhudi kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, na siku zote ukifanya kazi kwa bidii kufanikiwa kuko wazi. Kuna video moja hapo imeweza kupostiwa kwenye page yake ya Instagram akipanda ndege private jet akielekea zake huko Rwanda, na anasema kwamba anashukuru alikuwa airport Mwanza, anasema kwamba anashukuru Mwanza, lakini nitakuwa Rwanda ndani ya sekunde tu nitakuwa Rwanda. Sasa na kuna video ambazo kaweza kuposti kwenye Insta story yake zikimuonyesha show babu kubwa ambayo alifanya kule Rwanda. Watu walikuwa wametapika, wamejaa kweli kweli, yani uwanja ulikuwa umetapika kama ambavyo watu wanasemaga. Tuangalie kwanza hizo video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Diamond kuposti hizo video. Kama kuangalia wasi kwamba mimi huku ni thank you Mbagala, Chamazi ni second, alafu Tabata wajiandae, kila laheri bosi wangu. Wasema mwamba acha apate bana pesa. Yaani nimemfuatilia tangu juzi, halali usiku na mchana anapambana. Mungu azidi kukubless, huna baya mwamba, pambana kwelikweli uweze kufika mbali, ndoto zako uzitimize. Hakuna kukutimizia ndoto zako zaidi yako wewe mwenyewe. Sema umeona huyu jamaa ni kiboko, anafanya kazi sana, anajituma. Kuna mtu kalewa uji wa ulezi anakwambia eti ni Freemason. Kweli watizii hawana uelewa, wengi wao ni wajinga tu. Mwamba anajituma kweli kweli, asubuhi, mchana, usiku anafanya kazi. Halafu mtu anakuja anakuambia Diamond ni Freemason. Huo ni upumbavu. Halafu anakuja kijana yupo Instagram, jobless, hafanyi kazi, anamchukia na kumwonea wivu. Mwisho anajipa kazi maalum ya kuondoa stress za maisha kwa kumtukana akifikiri atapata unafuu wa maisha, badala yake ya kumwiga jinsi ambavyo anafanya kazi. Kifupi huyu wangemchukulia kama mfano, wangefanikiwa sana vijana wengi. Diamond anafanya kazi sana, anajituma kila kukicha, anapambana. Leo yuko huku, kesho yuko kule. Mimi nasemaje? Diamond ni mfano wa kuigwa, anapambana kweli kweli. Wasa kwamba du kabisa, kuna ujumbe huku mkuu, ila sio kwa ubaya damu yangu. Wasa kwamba huyu mjomba anapambana sana, yani in short anachoka, sema anajikaza, lakini unakuta mtu anakuja na pombe zake anakwambia uchawi, hata kama ni uchawi, lakini juhudi pia zipo. Diamond anajituma sana, angalia dogo anavyofanya kazi kwa bidii. Yani leo katoka Mwanza, katoka Rwanda kaja Mwanza, Mwanza Rwanda. Kwa nini asifanikiwe jamani? Tuacheni wivu, huyu mtu kabarikiwa sana.
Huyu mwamba anakomaa sana ise. Big up sana brother, endelea kupambana. Ufika ndoto zako. Jamaa anapambana kinoma. Yaani ana utajiri wake, halafu kima imeweka bando la jelo, imejilaza, haina hata kazi, inakuja kuchamba na kusema kwamba Diamond ni Freemason. Freemason gani huyu mtu? Unaona kabisa anafanya kazi kwa bidii, anajituma, halali, kucha kutwa anapiga kazi. Wasema kaka wa watu halali maskini. Da, halafu watu wanafikiri mafanikio yake ni kiurahisi hivyo. Yaani anafanya kazi hadi sio poa. Wasema wewe chezea usingizi kawa nani? Wasema kwamba au Freemason siku wanasema eti ni Freemason siku vijana wengi wakishtuka na wakaacha kumwonea wivu na kumchukia na wakamwiga huyu jamaa, basi watafanya kazi na watafanikiwa. Kujituma kwake vijana wengi wataondoka kwenye umaskini. Diamond anafanya kazi usiku na mchana. Wasema acha tu binadamu tunapenda hila, chuki badala ya kupambana na kufanikiwa. Tunapenda kuona akianguka badala ya kumuona mtu kama mfano, ili watu wengi tu inspired. Wao ni chuki tu ambazo hazina maana kabisa. Yani binadamu wengine I say da, hata mtaani wapo ni shida mtupu, hawapendi mafanikio ya watu. Kuna muda unapambana, ukifanikiwa wanaanza kuzusha mengi, lakini kipindi unahangaika wanajifanya hawaoni kabisa. Ndio maana hii dunia inapaswa kufanya yako tu. Huwezi kumridhisha kila binadamu mpaka siku ya mwisho, huwezi kabisa yani. Halafu watu huenda kuwa na dhana isiyokuwa nzuri, sio vizuri jamani. Wasema ndo wale wale wenzio anasinzia masaa machache, halafu wewe unalala jua. Jua kutofautisha ya Aristotle hapo, yani tajiri huwa hazidishi masaa 4 kwenye kulala, lakini maskini sasa analala masaa 8 mpaka 12 na zaidi ya hapo, lakini unaambiwa akifanikiwa unaambiwa huyu jamaa ni Freemason. Diamond akidunda anaonekana mnyama, alafu sisi tukidunda tunaonekana wahuni. Wanasema kwamba Platnumz anafanya kazi jamani, huyu jamaa anapambana kwelikweli. Mimi nampa hongera zake mapema ingali bado yupo duniani. Na kupa maua yako mzee baba, fanya kazi usiache, pambana mpaka mwisho. Na kukubali sana wewe mwamba. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasosimi kwa taarifa nyingi zaidi.